Hey maizangu, hope you're well na mnaendelea vizuri. Karibu sana kwenye YouTube channel ya Mai wako Malkia Foods. So leo ninataka nikufunze namna ya kutengeneza vitumbua. Vitumbua ni snack ambayo ni very famous kwenye jamii yetu ya Kitanzania, na ninaamini hamna mtu ambaye hajala kitumbua. Watu wanakipenda, ni kizuri, ni kitamu na kadhalika. Lakini perhaps unajiuliza, huwa wanavipikaje hasa wale wamama wanaokuwa hapo barabarani? Sasa sisi hatutapika kwa staili ile, tutapika kwa staili ya kupika nyumbani as simple as possible, ili uweze kuenjoy wewe pamoja na familia yako. Sasa nikukumbushe, kabla hujaendelea, hakikisha una subscribe kwenye YouTube channel ya Mai Wako. Hebu niambie ni kwa nini huja subscribe Mai Wangu wakati mimi na wewe tunapendana kabisa. Anyways, subscribe, turn on notification kwa sababu kila ninapoweka video nategemea uione kwa uharaka na ukajot down kwamba baadaye nitaipitia ili nione Malkia aliposti kitu gani. Sasa tuendelee tukatengeneze kwa njia rahisi kabisa, na baada ya darasa hili ninaamini utakuwa pro kwenye vitumbua vya kupikia familia yako ama nini. Karibu sana na kupenda, and let's get started.
Kwenye mahitaji yetu ya leo tuna mchele ambao nimeuloweka usiku mzima. Mimi nimeloweka masaa 24 kwa sababu nilipitiwa siku ya pili, nilikuwa na kazi nyingi sikuandaa vitumbua. Na hamira kijiko kimoja, iliki kijiko cha chai pamoja na tui la nazi vijiko 2.5. Pia nitakuwa na sukari nitaionyesha pembeni. Kwa hiyo kwenye blender yangu sasa nitaweka ule mchele niloloweka, nitaweka hamira, nitaweka pamoja na iliki, lakini nitamalizia kwa kuweka ile tui la nazi. Mchele niliotumia ni mchele wa basmati ama wanaita mchele wa biriani, lakini tumia chenga chenga za mchele. Ukienda sokoni wanauzaga zile chenga za mchele, ni rahisi sana kulowekeka, lakini pia ni rahisi sana kublend. Kwa badala ya kutumia mchele mzima mzima huu wa kawaida, tumia chenga za mchele. Nimeblendi kiasi sana, alafu sasa ninaongeza sukari. Unaweza pia ukaweka sukari kama mwanzoni, mimi nimetumia kikombe kimoja cha sukari kwa sababu sipendi sukari nyingi kwenye vitumbua. Kama unapenda unaweza kuongeza kadri utakavyopendelea. Baada ya kublendi vizuri utamiminia kwenye bakuli lako la kuumulia. Mimi nimeonja kuona kama kila kitu kina testi nzuri, kwa hiyo unaweza ukaonja ukaangalia sukari kama haitoshi ukaongeza, sawa. Iumue kwa dakika 30 mpaka 40, nyingine mpaka lisali moja kutegemea na hali ya hewa ya mahali unakoishi. Alafu itaumuka mara mbili kama hapa. Changanya vizuri na kisha unakuwa mwepesi wa staili hii. Sio mwepesi sana, sio mzito sana, ni kama uji fulani hivi. Ukiweka mwepesi sana utakusumbua, ukiweka mzito sana vitakuwa vina nyama ambayo inavutika kwa ndani. Kwa hakikisha una balance vizuri mchanganyiko wako. Baada ya hapo weka chuma cha kuchomea vitumbua jikoni, weka mafuta kijiko kimoja kimoja kila tundu, na kisha akipata moto sasa weka mchanganyiko wako wa vitumbua, na kisha kama imemwagikia pembeni unatoa, na hiyo itakusaidia wakati wa kugeuza visiwe vinanata. Kwa hiyo it's the simplest details kama hizi ambavyo zitakusaidia usiharibu vitumbua vyako. Utaona baada ya kuachaniza huko pembeni unageuza tu kwa urahisi, na utatumia kijiti cha mshikaki kile kugeuzia, ama kama una chuma ya vitumbua unaweza ukatumia. Meanwhile, ili kufanya kwa usafi unakuwa na tishu pembeni baada ya kugeuza, kwa sababu ule mchanganyiko unanata kwenye kijiti, basi unafuta vizuri na kuendelea. Kila baada ya kuweka unaongeza mafuta kidogo, kwa sababu vitumbua vinataka mafuta ya kutosha wakati wa kukaanga ili visiwe vikavu sana, lakini pia iwe rahisi kwa unavigeuza. Wakati unaendelea kupika unaweza ukawa unageuza kama hivi kwa kuvizungusha ili kuhakikisha kwamba havinati pembeni, lakini pia vinapata ile rangi nzuri ya golden brown kila upande. Ukijiridhisha upande wa kwanza umekuwa na rangi nzuri, sasa utageuza tena kuvipa nafasi upande wa pili viive. Vikaange taratibu, usiwe na haraka na usiwe na haraka pia ya kuvitoa. Hakikisha vimekuwa mpaka ile golden brown nzuri kabisa, badala ya kuviacha vikatoka vyeupe, na sometimes unaweza ukavikuta ndani havijaiva vizuri, okay? Utaendelea kugeuza na utaona vinaendelea kuwa brownish nzuri kama ile ya vitumbua ambavyo umevizoea kuvila, na ukijiridhisha sasa kwamba umepata rangi nzuri unayoipenda utavitoa kama hivi. Mimi natumia tu kijiti changu, labda kwa sababu nimekuwa mzoefu, lakini kama ukiona ugumu baada ya kugeuza ile mwanzoni na kijiti, unaweza ukaendelea kuwa unageuza na kijiko. Mwishoni utaona hiyo option nimekuonyesha. Baada ya kutoa vitumbua vya kwanza, utaendelea kwa kuongeza tena mafuta kama mwanzoni, alafu tena utanyunyizia mafuta kwa pembeni. Kumbuka vitumbua vinakula sana mafuta, kwa hiyo ni vizuri ukafanya taratibu na vizuri na kuhakikisha unafanya kama mai wako Malkia ninavyofanya. Vikishika pembeni unatoa kama mimi ninavyofanya. Kila baada ya muda unaweza ukavipa nafasi kuviangalia, and then utaanza kugeuza kama hivi.
Utagundua vitumbua vya kwanza niliviweka vya size ndogo ndogo, vinavyofuata niliamua kuweka vya size kubwa, lakini hakikisha hata kama unaweka kwa size kubwa usijaze sana, maana vitakusumbua kwenye kugeuza. Kwa unageuza taratibu, unaongeza mafuta, utaendelea kukaanga kama mwanzoni, unaangalia rangi ya kitumbua chako imekaa vizuri kabisa kama hivyo. And then kama nilivyosema unaweza ukatoa na kijiko kama mimi nilivyofanya hapa mwishoni, unageuza tu na kijiko kwa urahisi kama ni mara yako ya kwanza kupika vitumbua. Ni vitamu, ni vizuri, kama nilivyosema ni rahisi sana sana kuandaa. Mpaka hapa tumemaliza kuandaa vitumbua vyetu na ni hivi hapa, familia yangu ilifurahia sana. Ni vilaini lakini vimeiva mpaka ndani na vimechambuka hatari. Twende tukavikate tuone. Kitumbua changu ni kama hivyo, ukikata unaona kilivyo kilaini, bado cha moto lakini kimechambuka. Hope utajifunza, utafurahia, utajaribu. Love you, bye.